Karibu sana mdau wa soka. Leo kuna mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, mchezo wa Geita Gold wakiwakaribisha Young Africans katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, na mpaka hivi sasa bado muda mchache tu mpira uanze, na hapa na kusomea kikosi cha Young Africans ambacho kinaenda kupambana leo dhidi ya Geita Gold. Golini kama kawaida anasimama Djigui Diarra, naye amechaguliwa kuanza katika kikosi cha kwanza kama golikipa nambari 1 wa Young Africans. Hapa mwingine kuna Kibwana Shomari, kuna Faridi Musa, kuna Dickson Job, kuna Banka, kuna Zawadi Mauya, kuna Dennis Nkane, kuna Sure Boy, kuna Makambo, kuna Faisal Salum ambaye yeye ni captain wa Young Africans siku hii ya leo, na Bernard Morrison naye ameanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans siku hii ya leo. Hawa ni wachezaji 11 ambao wanaanza dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, mchezo wa 8 kwa Young Africans siku hii ya leo. Na ukija ukiangalia katika kikosi hiki ambacho kimeanza cha wachezaji 11, kuna wachezaji wengi ambao huwa wanaanza katika kikosi cha kwanza wameanzia katika bench, lakini hapa nikupe wachezaji wa akiba wa Young Africans katika kikosi chao ambacho kipo siku hii ya leo. Golikipa wa akiba ni Eric Johora, yeye amechaguliwa kuwa kama golikipa akimweka pembeni Abu Talib Msheri kupisha ile michuano ya kimataifa ya Tanzania Taifa Stars kufuzu AFCON 2023 chini ya umri wa miaka 23. Hapa kama nilivyokuambia Eric Johora amechukua nafasi ya Abu Talib Msheri, ni golikipa wa akiba. Kuna Juma Shaban, kuna Joyce Lomalisa, kuna Yannick Bangala, kuna Gael Bigirimana, kuna Tuisila Kisinda, kuna Moloko, kuna Aziz Ki na Fiston Kalala Mayele. Unaziangalia mashine za kocha Nasreddine Nabi ambavyo amezianzishia bench ili kuangalia mchezo wa Geita Gold ambao utakuwa umeanza, jinsi ambavyo atacheza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hizi bunduki zake ukija ukiangalia hapa kuna Kisinda, kuna Moloko, Aziz Ki, Mayele, alafu kuna Juma Shaban, Lomalisa, Bangala na Gael Bigirimana. Hizi ni mashine ambazo huwa zinaanza katika kipindi cha kwanza kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo leo kocha Nasreddine Nabi na Cedric Kaze msaidizi wake wameamua kuwaweka bench hawa wachezaji wao ambao huwa wanakuwa nambari 1 katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo leo tunatarajia kuona boli ambalo Young Africans wanataka matokeo mazuri katika mchezo wa leo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Kikosi cha Young Africans ambacho kinaenda kupambana na Geita Gold nadhani umekisikia kama nilivyokutajia hapo awali. Unaweza ukaacha maoni yako. Je, kikosi hiki kinaweza kikapata matokeo dhidi ya Geita Gold siku hii ya leo katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.